Saidna Osman radhiallahu anhu alikuwa akilia akiwa makaburini, anashindwa kujizuia. Siku kati ya masiku swahaba wakamjia, wakaja kumuuliza Othmani, akawaambia, hii ni hatua ya mwanzo kuelekea kwa Muumba, na ukifanikiwa hapa, huko mbele hutoyumba, na kama utafeli hapa, mazito yatakukumba. Soon enough, mimi na wewe jua macho tutafumba. Maana hawa walolala hapa wengi tulikuwa nao, wengine wameshalala hapa miaka kibao, na wote walolala hapa haikuwa lengo lao, ila Mungu alitaka zikafika siku zao. Wote tulikuwa nao na leo tushawazika, na yalowakuta wao na sisi yatatufika. Na hiyo siku malaika mtoa roho akikushika, hutozidishiwa saa, haipungui dakika. Kulikuwa na wangapi wengine unaowajua na leo hatuko nao? Je, hufikiria kuwa mauti iliyowafika kifo kikawachukua? Au inakuhadaa pumzi kila unapopumua? Basi tambua ya kuwa siku yako itafika na haiko mbali sana. Wangapi wameondoka kwenye usiku wa jana? Wavulana, wasichana, kina baba, kina mama walipanga kuamka ila ikashindikana. Kifo haijali sura, una kifua kipana bwana, awe na dokta bingwa vizuri, mnaelewana. Na wewe za kifo, hiyo si baraka, ni laana. Kila nafsi itakufa, haikusemwa ila fulana. Kifo haina mjanja, ukadhani utakula kona. Hata mganga wa jadi hajigangi akapona. Haijalishi uko London, Hollywood, Oklahoma, tufanye ziara ndogo tu ya hii nyumba unayoiona. Hii ndo nyumba ya wadudu hatari kila aina. Haijalishi cheo chako, uzuri na kubwa jina, haijalishi kabila, mzungu ama Mchina, au utajiri wako umekujengea heshima au maarufu sana kote dunia nzima. Haijalishi mvuvi, mfugaji, mkulima, umelala, unatembea ama umesimama wima, haijalishi mabondeni au juu kwenye vilima. Na hii ndo ile nyumba ya kiza cheusi ti. Hii ndo nyumba yenye joto isiyo na AC na isiyo na TV ukawatch BBC, kuku wa KFC na chips za McD. Hii ndo nyumba yenye joto sijui ngapi degree. Wameshapita wangapi wakiwemo manabii, na wewe utapita next, kama si wewe ni mi. Na huu ni ukumbusho, sijifanye unisikii. We si wa swala, si wafunga, Mungu humsujudii, si zaka, si wa sadaka, ila pombe kutwa ndi. Hapa hubebi mabegi ukadhani unatalii. Zawadi ibada njema, mja ongeza bidii. Anasa ulizo nazo za majumba na magari zote utaziwacha nyuma, mja na kutahadhari. Hii sehemu si mchezo, kaa ukitafakari. Hapa sote tutapita, hata ukiwa jabari, hata ukiwa mjane, umeolewa omwari. Na hii ni nusu ya stori, nusu nyingine hatari. Je, vipi, uko tayari? Na tumeshe very soon. Kaeni kesho tayari, kesho kutwa siyo mbali. Ittaqullah, mja anzeni kuswali. Wameshapita mabepari, legendary dikteta. Unaweza kuta hii message mimi niliyeileta, wewe inakufikia, mimi washanipeleka, au kasio mimi mwenzangu ambaye ni director. So kaa ukifikiria, hapa ni kama geti, lazima utapitia. Hii ndo nyumba ya kesho ambayo utafikia. Mja bora jihandae, siku hadae dunia, na maandalizi ya hapa sio shimo kujichimbia. Kuna wengi eji zako watu wameshafukia, na wengine zaidi yako wengi washatangulia. Kuna wengine kiafya wako fiti na kwambia kifo imewachukua, wallahi na kuwapia. Wazuri kama Johari na ukiona wanavutia, na rangi za kahawia, wataratibu tabia, busara wakiongea, wapole kama ngamia. Mungu amewachukua na tunawahitajia. Hapa as soon as ndugu zako na jamaa kukufukia, wakianza kuondoka tu kelele utawapigia, msiniache peke yangu jamani, mnanikimbia. Unaambiwa tulia. Huu ulimwengu mwingine sasa umeshaingia, ya kufai ya dunia, utalia na kulia, ila hakuna wa kusikia. Munkar na Nakiri hapa ndo wanakujia, na ukishindwa kuwajibu testi waliokupatia unapigwa, unaumia, kisha wanakuambia hebu angalia kulia. Unaona mambo mengi mazuri ya kuvutia, fikra zinakujia kuwa yale mambo yako Mungu kakuzawadia, kisha wanakuambia laiti ungelitujibu pale ndo ungelifikia, ila imeshindikana, tizama kushoto pia. Kuna lango la motoni wazi limefunguliwa, na hiyo ndio future home ambayo utapatiwa. Mja kumbuka, kizuri chochote huandaliwa. Tujiandae na kabri, 'cause soon tutafukiwa. Na laiti ingewezekana sisi kuwasiliana na tuliyemzika jana, wallahi angetuambia, ila haiwezekani kuzipata rambirambi, ndo maana mina fulani dhambi zinapindukia. Mwanadamu tubia, achana na maovu, ujinga, tabia mbovu, maasi na upotovu. Hapa moto juu ya moto, na usitegemee jivu, kipigo juu ya kipigo, na mpigaji si mvivu. Mungu anakupa muda, unaitupa nafasi ya kujiandaa, na hapa pumzi ikikatika tu basi. Na ukiona mume na mume wapo katika romance, basi maisha haya ni bora, 'cause we don't stand a chance. Hapa hakuna Moschino wala Gucci nayo shine bwana, wala Timberland boot wala Italian design bwana. Utafungwa kama pipi, better read between the line. Na hii ni one way system with a lot of signs.
Kifo kikaribu yako kuliko nguo ya mwilini. Kumbuka utaondoka na utalazwa hapa chini. Muhimu kujiandaa, kisa hatujui lini. Wameondoka mitume, seuze wewe na mimi. Vifo vya ajabu vingi siku hizi, utadhani movie. Haijalishi mzee ama umezaliwa juzi, unaweza ukafa maji hata kama si mvuvi. Mabaharia wangapi wamekufa kwenye jacuzzi? Hii ishu si ya kucheka, muhimu kujiandaa, na maandalizi yake hapa ni kujiandaa na saa. Siku itakapofika usipigwe na butwaa, usiishi kujisahau ukapatwa na balaa. Na kama utapata muda, fanya kakutembelea kaburi, ndo utajua nini nakiongelea. Tumeumbwa kwa udongo, kwa udongo tutarejea. Mungu atusaidie tuweze kuprepare. Ya Rabbi nishuhudie, nimeshawafikishia, hata kwa mashairi najua wamesikia, na ninawakumbushia ni muda wa kutubia kabla siku haijafika tukaja kujijutia. Tubia muda unaoomba Mungu samehewe, ili mbele ya safari vizuri ukapokelewe. Na hii ni nusu ya stori uliostahili upewe, nusu ya stori nyingine utaiona mwenyewe.